Hello, nzuri, hali yako? Mm-hmm. Nipe basi dakika 5 hivi, ni kuna kazi naifanya ya dakika 5 afu tuongee.
Na leo wote sio wengi, walikuwa wanakupigia simu wengine.
Mm-hmm.
Nikasema tu. Sasa leo nikajichanganya nikasema acha niwahi foleni. Kumbe nawaiwa mimi. Nafika nani ananiambia bado, nikasema acha nikae. Labda ndio yuko njiani.
Huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi
Mm.
si wa 9 au
Mi nimekuuliza tu.
mwezi wa 9. Mbona unichokoza? Mbona unichokoza dokta? Si mwezi wa 9.
Huenda inaweza kuwa najua ni wa 10.
Ah, kwani changanyike mpaka mwezi. Ah, mwezi wa 9 bwana. Na tarehe najua 16.
Mm. Kwa hiyo mimi na wewe tutakutana baada ya miezi 3 sasa.
Asante daktari.
Kwa hiyo baada ya miezi 3 tukutane, lakini tatizo la uongo liko hapo.
Eh?
Tatizo la uongo liko hapo, ndo linapokuja.
Tatizo la uongo?
Mm.
Kivipi?
Inabidi usikutane na mtu mpaka miezi 3. Sasa unamdanganyaje miezi 3 na yuko naye ndani?
Na niko naye ndani.
Unaona, ndo shida ya mtu kusema uongo.
Ni kweli.
Ungesema ukweli mtu anakuelewa, lakini ukimdanganya mtu mzima ni changamoto.
Babu nimwambie nyonga zinauma. Ya yule baba sasa. Yewe.